We kijana, we kijana. Na maana kuita kote kule, na maana ulikuwa unisikii. Ama kweli vijana wa siku hizi mnadharau.
Hapana mama yangu. Unajua binadamu siku hazifanani. Nimeamka leo nikiwa ni mtu mwenye mawazo sana. Na ndio maana huenda nikawa sijakusikia. Nisamehe kwa hilo.
Sina shida na msamaha wako, ninachotaka kiatu cha mtoto wangu. Najua tunaishi na jirani mwema, kumbe mwizi. Nikuitia wizi. Mwizi!
Tafadhali tusifikie huko. Mimi hiki kiatu sijakiiba. Nimekiokota tu na wala sikujua kama kinatumika bado. Tafadhali kwa hilo mama yangu, nisamehe. Kama tatizo ni kiatu, basi shika.
Ama kweli nimeamini. Siku hizi wachawi ni vijana. Kiatu kimoja hiki unakipeleka wapi wewe? Mjalana mkubwa wewe. Mwanaharamu wewe.
Nimewakomesha hawa watoto wadogo kabisa, wanataka kushindana na mimi. Mimi ndo mchawi niliyemloga kuku asikojoe kabisa.
Mdogo wangu, mwanangu Moni yuko wapi? Maana haonekani ndani.
Nahisi atakuwa bafuni anaoga. Ewe kaka nini? Kaka. Hasa unaogopa nini? Hilo dumu la kukuogopesha wewe kweli?
Mdogo wangu, hili dumu limetoka wapi? Kwa sababu naona linatoka tu juu na kutua hapo.
Hilo dumu hilo ndo yule kijana wa yule mzee.
Imewezekanaje kijana wa mzee Mandinga amebadilika na kuwa katika hali kama ninayoiona ya dumu?
Alijitia mama shughuli, anaweza sana kielele. Akavuka lile zindiko. Yakamkuta haya hapo. Hata hivyo nilikuwa nimemwagiza maji. Yesu anapenda kutumwa. Nilikuwa nimemtuma afate maji, naona kaleta. Hata mwenyewe ukiwa na shida ya maji, hamna kwenda wapi wala wapi, namwagiza yeye mwenyewe nitakuletea.
Du, makubwa haya.
Madogo yana afadhali.
Udugu natamba nao udugu, jamani udugu, oh, udugu natamba nao udugu. Wewe nani aliyekupa ruksa kutoka ndani? Kwa taarifa yako sasa, msaada ambao ndugu zako walikuwa wanautegemea huu hapa.
Natamba nao kwa makosa uliyoyafanya. Inama, inama nikupige makofi. Mimi ndo Babu Mandinga bwana. I'm professional. Ngoja nikuonyeshe. Nimesema inama. Hautaki? Ngoja. Haya, kipeleke. Toka. Uzi wewe. Pumbavu kabisa wewe. Ai, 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 ai. Huu upinde wa mvua au mbona kama makubwa haya? Yaani mimi Babu Mandinga na miaka yangu yote hii 150 sijawahi kuona zindiko kama hili. Aha, nimekumbuka. Kumbe yule kijana alijifanya kuwa mbabe na kujidai sana na kuondoka kwa madaa. Kumbe kwake ameweka zindiko kama hili.
We mzee, vipi? Mbona upo nyumbani kwangu? Tena umejibanza chooni. Umebanwa na haja, nikusaidie maji uingie ndani humo kakate gogo ili uwe mwepesi. Nataka kujua unafanya nini hapa?
Kijana, jana nilikupatia binti yako, nami nimekuja unipatie kijana wangu niondoke naye.
Jana tulionana wapi mimi na wewe? Nina takriban wiki nzima sijawahi kukutana na wewe wala kuonana na wewe. Mzee, mbona mtu mzima lakini unakuwa muhuni? Mbona kuwa muongo muongo? Eh? Mimi nimekutana na wewe wapi? Kijana wako mimi mwenyewe hata simfahamu, sijawahi kumuona. Na amefuata nini nyumbani kwangu? Nisikilize. Kama unahisi kijana wako yupo hapa nyumbani kwangu, basi si ni sawa. Inawezekana kweli yupo. Nifuate ukamchukue kijana wako uondoke naye.
We kijana, nipatie basi kijana wangu mimi niondoke naye. Ah, eti niende nikanaswe, siji naijua hiyo.
Aisee, watu ni wauaji. Kwanza ni mjinga gani alofanya hili jambo eti kuweka zindiko hapa? Huyu atakuwa shangazi, maana ana kelele kama nini. Sijui nivuke. Nikisema nivuke, uchawi wangu wote utaisha. Na kama nikifanikiwa kuingia humo ndani, huyu shangazi atanitambua. Hapana, siwezi kuvuka, maana uchawi nimeuhangaikia hatari.
Nimesikia sauti kama ya Kipesa, lakini natoka, mbona simuoni? Oh, au zitakuwa hisia na fikira zangu tu.
Sitisha huo mpango wako mara moja. Unataka kufanya nini?
Kuna panya nimemwona maeneo haya, kwa hiyo nimekuja ili nimwangamize. Kama unavyojua mdogo wangu, panya ni waharibifu sana, wanaharibu vitu vingi sana huko ndani, wanakula chakula, wanaharibu magodoro tunayolalia na kutoboa toboa nguo. Kwa hiyo baada ya kumuona nikapata wazo, ngoja nimwangamize ili niwapunguze.
Unakumbuka kuna muda uliniambia kwamba kama vile umesikia sauti ya mwanao Kipesa?
Ah, nimekumbuka. Ni kweli nilikwambia na pia nilisikia.
Kama unakumbuka, huyo panya usimuue.
Mdogo wangu, mimi sikuelewi. Nataka kumuua adui. Najua panya ni adui wa binadamu, halafu unanizuia. Au labda Kipesa ndo amegeuka na kuwa panya?
Kaka bwana. Wala mimi sijasema hivyo. Mimi nimeongea tu. Haya, mimi najulia wapi kama Kipesa kageuka kuwa panya? Sijui lolote. Ila tu ninachokwambia usimuue huyo panya. Basi.